Subhanahu wa Ta'ala. Sasa mama zangu wa Kiislamu, sisi kama ni Waislamu na sisi tunajigamba tunampenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na tunamtii na tunamfuata. Leo tumejibeshehe sana kitu gani kwake yeye? Lakini kama itakuwa tumeacha hivyo, leo tuendeni kidogo kwenye malezi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika masuala mazima ya uchamungu ndani ya ndoa. Uchamungu sio ndani ya ibada ya swala tu, uchamungu sio ndani ya ibada ya zaka tu, lakini uchamungu upo pia mpaka ndani ya ibada ya ndoa. Ndani ya ndoa kuna uchamungu mkubwa. Ndani ya ndoa kuna kumbembeleza Allah kwa ajili ya kutupa radhi zake. Uchamungu unaanzia wapi katika ndoa? Mtume sallallahu alaihi wasallama ametuambia, anthiduhum arrijalu fajaluhum wa minan nisai fanikaha. Ndoa inakuja kuanza pale mume anapotaka kutafuta mke. Yule mume wa kutafuta mke, tumwangalie yule mume vigezo vyake, alafu akatutafutie mke ambaye anafanana na yeye. Kwa hiyo mume akiwa mcha Mungu atatafuta mke mcha Mungu. Mume akiwa muhuni atatafuta muhuni mwenzake. Mume akiwa mlevi atatafuta mlevi mwenzake. Mume akiwa sharobalo atatafuta mke mwenzake sister du. Na ndivyo anavyokuwa leo kwenye ndoa. Sasa mume atafute tunda ambalo halina madhara katika Uislamu. Leo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatufahamisha ndoa ipi iko bora mbele ya Allah na ndoa ipi imekula hasara mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Moja katika ndoa ambayo imekula hasara mbele ya Allah ni wanandoa wawili wasiokuwa na ibada ya swala katika ndoa. Leo kuna ndoa, leo mume anaswali mke haswali. Leo kuna ndoa mke anaswali mume haswali. Leo kuna ndoa mke anajitahidi kufanya sunna zote za dini, sunna zote za ibada, lakini mwanamume hafanani kabisa na hivyo vitu, wala haendani navyo kabisa. Sasa ndoa hii ina hasara kwa sababu moja kuko juu kwa kheri, lakini kumoja kuko chini kwa shari. Sasa tunachotakiwa sisi ni kuingiza malezi yaliyo bora katika ndoa zetu. Kwanza mume asimame kumuongoza mke wake katika ibada ya kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala, alafu baadaye ndio tuje tuyaeleze sasa masala yanayohusu ndoa. Ndani ya ndoa kuna matendo mazuri, ndani ya ndoa kuna matendo machafu. Katika matendo anayoyapenda Allah subhanahu wa ta'ala, la kwanza kwa mke ni kutoka nyumbani kwake akiwa kamwaga mume wake. Ni moja, akiwa ametoka nyumbani kwake amemuaga mume wake, basi mwanamke huyu atapata radhi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini mwanamke yoyote atakayetoka nyumbani kwake pasipo ruhusa ya mume wake hajamuaga, basi huyu mke yuko katika hasara. Atakapokwenda mpaka atakaporudi kwa mume wake, yuko ndani ya madhambi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Siku moja mama mmoja katika ndoa aliondokewa na mume wake miezi kadhaa. Siku moja anapata taarifa kifo cha baba yake mzazi. Alikuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kumwambia, ya Rasulullah, baba yangu ameshafariki sasa hivi na mume wangu mimi hayupo. Ninachoomba ni ruhusa kutoka kwako Mtume wa Allah, niende nikamzike baba yangu. Mtume anamwambia, iwapo kama mume wako hana ruhusa, iwapo kama mume wako hana taarifa, basi naomba urudi nyumbani kwako. Yule mama anarudi nyumbani kwake hali ya kuwa analia. Ameshafariki baba yake mzazi, ameacha kwenda kumzika kwa sababu ya kukosa ruhusa ya mume. Alipoenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, Mtume akamrudisha akamwambia, hamna kwenda popote ikiwa mume wako hana taarifa na hili suala. Baada ya masiku kadhaa anafiwa tena na mama yake mzazi, anarudi tena kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, anamwambia, ya Rasulullah, Juzi alikufa baba yangu, sijapata kwenda kumzika, na leo amekufa mama yangu. Ya Rasulullah, naomba ruhusa niende nikamzike mama yangu, ewe mtume wa Allah. Mtume anamuuliza, mume wako ana taarifa na hili? Anasema wallahi mume wangu hajui na wala hayupo. Mtume anamwambia rudi nyumbani kwako. Ni mtume wa nani huyu? Anamrudisha mke wa mtu kwa sababu amekosa ruhusa ya mume wake, kwa sababu imekosekana taarifa ya mume kwamba huku kuna jambo kadhaa. Sasa mke anamrudisha nyumbani kwake asiende kumzika mama yake mzazi. Lakini siku ziliposogea mbele, yule mume anarudi, anamkuta mke wake ndani analia, anamuuliza, ewe mke wangu unalilia kitu gani? Anamwambia, ewe mume wangu, wallahi ndani ya wiki moja hii amekufa baba yangu na amekufa mama yangu mzazi. Wallahi sijaenda hata kulishuhudia kaburi la baba yangu na mama yangu lilipo kwa sababu ya kukosa idhini yako. Na nilipokwenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama ili mimi kunitakia idhini, Mtume amenirudisha mimi, kaniambia nirudi pasipo kupata idhini yako wewe. Niko chini ya miguu yako mume wangu, naomba idhini, naomba ruhusa niende nikadhuru makaburi ya baba yangu na mama yangu. Mume anamwambia wallahi nimekuruhusu mke wangu, nenda. Yule mke kabla hajafika kule makaburini, anakuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, anamwambia ya Rasulullah, mume wangu amesharudi na amenipa idhini na ruhusa ya mimi kuenda kudhuru makaburi ya mume wangu na ya babangu na mamangu. Vipi sasa Rasulullah, naweza kwenda? Anamwambia wallahi, kama umepata idhini, kama umepata ruhusa ya mume wako kwenda huko, wallahi na mimi sina pingamizi, nenda zako. Yule mama akarudi anamuuliza Rasulullah, kwani uharamu uko wapi? Ubaya uko wapi wa mwanamke ambaye anatoka ndani ya nyumba yake pasipo kupata ruhusa ya mume wake, hata kama ni safari ya hatua 5, lakini mume hana taarifa nyumbani kwake? Hebu ya Rasulullah, kwa nini ulinirudisha? Hebu nipe matatizo na mashaka, nipe uzito wa hili jambo ya Rasulullah. Anamwambia wallahi, wallahi thumma wallahi, ewe binti, laitani kama mume wako asingekuruhusu siku ya leo uende ukamuone baba yako na mama yako pale walipokuwa wamezikwa, ukaenda kwa idhini yako, wallahi siku ya kiyama Allah asingekuwekea hisabu, bali ni kuingia katika moto wa jahannam. Anamwambia usiku mmoja Allah alikuja kunionyesha baina ya wanawake wanaoteseka katika moto wa jahannama, nikamuona mwanamke mmoja anateseka kwenye moto wa jahannama kutokana na miguu yake, anaburutwa katika lami ya moto, alafu malaika wanampiga mijeledi ya mgongoni ya moto, kisha wanamtupa katika handaki la moto. Nilipouliza mimi mtume wa Allah, Jibril akanijibu, ananiambia huyu ni mwanamke ambaye ametoka nyumbani kwake, amepita kizingiti chake hatua 4 tu kuenda pahala pasipokuwa na idhini ya mume wake. Leo Allah anamwadhibu katika moto wa jahannama ule pale. Sisi leo wangapi tumetoka majumbani kwetu, sio leo, jana, juzi na siku nyingine, pasipo waume zetu sisi kujua. Mara ngapi sisi tunatoka majumbani kwetu, mama zangu wa Kiislamu, tunaenda tunatembea safari zetu, anakuja jirani yako anakugongea mlango, Mama Ali, Mama Sakina, naenda mara moja fulani, naomba unipeleke. Nawe unaungana naye, unatoka unaenda naye katika safari yako. Vipi hali ya kuwa mume huyo hajakuruhusu? Lakini kuna watu leo kunatokea misiba mtaani, anakuja Mama Mwajuma anakwambia Mama Ali, twende msibani, na wewe unatoka unaenda msibani. Mume anakuja nyumbani, anaangalia mlango, anaona mlango umefungwa, anauliza mke wangu yuko wapi? Anasema ameenda msibani. Unapigiwa simu, unaitwa, nani kakuruhusu kwenda msibani? Ah, lakini ni msiba mume wangu, unajua hili jambo ni zito sana, hili jambo ni zito sana. Je, msiba wa kufa jirani na msiba wa kufa mama yako na baba yako mzazi, upi mzito zaidi? Sasa yule baba yako na mama yako pindipo atafariki na mume atakwambia usiende, na wallahi ukaenda, hakuna kheri yoyote unaipata kule msibani zaidi ya kupata adhabu za Allah subhanahu wa ta'ala, zaidi ya kupata adhabu.